Naam, mtazamaji wa Trend TV bwana, leo niko hapa kwa ajili ya kuletea update hii hapa, na hii leo bwana inahusiana na kitu ambacho amekifanya au amekizungumza. Huyu hapa si mwingine bali ni BOB JUNIOR. Bwana BOB JUNIOR amekuja tena katika mitandao ya kijamii na sababu ambayo imemfanya BOB JUNIOR sasa hivi amekuwa akitrend bwana ni kutokana na ni habari negative kidogo kwa namna moja au nyingine. Kutokana na kwamba BOB JUNIOR bwana ni mgonjwa. Hivi tunavyozungumza ni kwamba BOB JUNIOR bwana anasumbuliwa na tatizo la macho, yani jicho lina macho yake, jicho lake moja linasumbua kutokana na kwamba wanasema kwamba lina kidonda na kidonda kimejenga usaha, kwa hiyo mara nyingi huwa linatoka damu.
Now we are one and like you.
Lakini ukiachana na swala zima la BOB JUNIOR kidonda, kuwa na kidonda kwenye jicho na kumwagika damu, ni kwamba kutokana na huo ugonjwa ni kwamba ni kitu ambacho kimemtisha hata yeye, na amekuwa akiugua, amekuwa akisumbuliwa na hilo tatizo kwa muda mrefu. Kwa hiyo moja kwa moja imemsababishia wasiwasi, yani alikuwa na wasiwasi kupitiliza kiasi kwamba amepata matatizo ya moyo. Kwa hiyo ugonjwa huo wa jicho kutoka damu imepelekea kupata pia matatizo ya ugonjwa wa moyo. So BOB JUNIOR bwana, kutokana na maradhi hayo aliyokuwa nayo ni kwamba BOB JUNIOR imebidi aombe msaada kutoka kwa wadau mbalimbali ambao wanaweza kumsupport au kumsaidia. Na hizi habari zilisambaa tokea siku ya jana, kama unakumbuka vizuri, basi hapa hapa Trend TV tulikuletea full detail kuhusiana na kile ambacho kimemsibu BOB JUNIOR na msaada ambao alikuwa anaomba.
My whole life.
Kutokana na kwamba matibabu ya BOB JUNIOR anatakiwa aende akatibiwe India kwa ajili ya kutatua tatizo hilo ambalo linalomkabili. Lakini kama unavyoelewa kwamba ukishazungumzia matibabu India, it means kwamba hapo kuna costi za safari, maradhi, lakini pia vile vile yani sehemu ya kukaa yani, lakini pia vile vile chakula na matibabu na gharama za matibabu yenyewe. Kwa hiyo it means kwamba BOB JUNIOR anakabiliwa na wakati mgumu sana kwa sababu vyote hivyo vinahitaji fedha.
And I'm with you,
Kwa hiyo hiyo ikapelekea moja kwa moja BOB JUNIOR kuomba sapoti ya kiuchumi kidogo, yani financial support,
and like you.
kwa lengo la kuweza kunusuru afya yake. Na hizi habari bwana zilishazungumzwa au zilishasambaaga kitambo kidogo, takriban kama mwezi au miezi miwili iliyopita. Kwa hiyo ina maana kwamba tokea kipindi kile ambapo habari hizi zilisambaa mtandaoni kwa mara ya kwanza, BOB JUNIOR alikuwa anakabiliwa na hilo tatizo mpaka sasa hivi. Lakini sasa hivi anadai kwamba kidogo kuna afueni, ila ndo hivyo tena inatakiwa aende huko, aende India kwa ajili ya kuhitimisha hizo matibabu ambazo zinahitajika kwa ajili yake.
We crave for it.
Tunakumbuka kwamba mara ya kwanza kabisa alikuwa ni Gigy Money ndio alikuja kutoa hizi taarifa awali kabisa huko katika mitandao ya kijamii kuhusiana na kitu ambacho kimemkuta BOB JUNIOR.
Baby, together we're
Ni kwamba Gigy Money bwana aliruka live na akaanza kuelezea kile ambacho kinachomsumbua BOB JUNIOR na kitu ambacho kilimgusa sana Gigy Money mpaka akaanza kulia akiwa anaelezea na kuwasisitiza Watanzania kwamba wanatakiwa wamsupport BOB JUNIOR kwani anaumwa.
pain. When I'm with you, that's how I do. We
Yeah, so hivyo ndivyo mambo yalivyo, lakini this time around bwana imekuja tena kwa mara nyingine. Hii habari imekuja tena kwenye macho ya Watanzania na imefahamika na kuwekwa wazi kwamba BOB JUNIOR bwana hali yake amepata afueni, lakini bado hali si nzuri. Hivyo basi alikuwa anaomba sapoti ya msaada wa kifedha kwa ajili ya kwenda India kukamilisha matibabu ya tatizo ambalo linalomsibu, yaani tatizo la jicho. Kwa hiyo hivyo ndivyo mambo yalivyo, na at the end of the day tumeona wadau mbalimbali walizungumza mambo mengi sana, lakini finally ni kwamba BOB JUNIOR mwenyewe amepata nafasi ya kuzungumza na waandishi wa habari na amefunguka na kulizungumzia kiundani zaidi kuhusiana na swala hilo. Lakini kubwa zaidi ambalo limemake headline ni kwamba BOB JUNIOR bwana ameeleza kwamba kuna wasanii tayari wameshaanza kumsapoti, lakini cha ajabu ni kwamba DIAMOND Platnumz hajamsapoti bado. Huenda mambo yatakuwa ni mengi, lakini habari bila shaka atakuwa nazo. Lakini pia vile vile BOB JUNIOR amempa shout out ALIKIBA, kwani ni mmoja kati ya watu wa awali kabisa ambao wamemsaidia vitu vingi sana katika nyakati ambazo yeye alizokuwa anapitia wakati anaumwa. Lakini kwa upande wa Diamond bado dash. Na ukizingatia kwamba BOB JUNIOR na DIAMOND Platnumz japokuwa kwamba walishawahi kugombana, lakini pia vile vile hapo awali kabisa ni mmoja kati ya watu ambao wamebadilisha maisha ya DIAMOND Platnumz, kwani single ya kwanza kabisa ambayo ilimfanya Diamond awe maarufu ilitengenezwa na BOB Junior pale Sharobaro Records. Nazungumzia ngoma inayokwenda kwa jina la Nenda Kamwambie. Lakini pia vile vile tunafahamu kwamba BOB Junior bwana ndiye msanii ambaye, sorry, ndio producer ambaye alimtengeneza Diamond aache kurap na aanze kuimba, na mwisho wa siku akapata mafanikio ambayo ameyapata kupitia style ambayo BOB Junior alimuelekeza, yani style ya kuimba. Mpaka leo tumemwona amekuwa mega star.
'Cause I'm a fraction of myself.
So kufuatia heka heka hizo za jambo hilo ambalo limetokea, tunazungumzia issue ya BOB Junior kuugua na kuzungumza hivi karibuni na waandishi wa habari na kusema wazi kwamba Diamond hajamsupport chochote mpaka sasa hivi.
Right away, now
Ni kwamba msanii BOB Junior amefunguka kutokana na hiyo interview. Page mbalimbali zimekuja kuripoti kuhusiana na hilo sakata kwa ujumla. Kwa mfano hapa kuna page ameandika kwamba BOB Junior amefunguka kuhusiana na watu wanavyoendelea kumchangia chochote kitu kwa ajili ya kupata matibabu yake kuelekea nchini India. Na wakati anafanya mahojiano hayo na waandishi wa habari aliulizwa je, kama tayari ameishasaidiwa na star wa muziki Diamond Platnumz, na akajibu kuwa bado hajapata msaada wowote kutoka kwake, lakini anaamini kwamba atamsaidia na hii ni kutokana na mchango wake katika mziki wa Diamond Platnumz.
Now we are halfway there, we're keeping focus on that.
Lakini hata hivyo pia vile vile ni kwamba amesema kuwa msanii ALIKIBA tayari ameshampatia mchango wake. BOB Junior alisikika akizungumza kwamba niongee ukweli au nisiseme ukweli, hamna kitu ambacho Diamond amenichangia bado, ila ni sawa, akipata wasaa wa kunichangia atanichangia, lakini ALIKIBA amenisapoti sana, nisiwe muongo. BOB Junior alisikika akizungumza hivyo.
Now we are one, and like you, I want to see the world.
Ya, so hivyo ndivyo sekeseke lilivyo kuhusiana na hali ya afya ya BOB Junior. Wadau mbalimbali pia hapa wamekuja kuweka maoni yao. Kwa mfano kuna mtu amesema kwamba bwana da, pole sana kaka. Kuna mtu hapa amekuja ameandika kwamba bwana, kiukweli hatumchangii msanii yoyote. Changianeni wenyewe huko huko, hatutaki msanii kwani wasanii wote wanafiki.
Embrace the pain.
Kuna mtu amekuja kucomment hivyo.
That's how I do. We are gonna run the night away. Now we are one, and like
Ya, so hivyo ndivyo situation ilivyo. Ukiwa kama mdau, hebu na wewe pia tuwekee maoni yako katika comment section, tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment, na pia hakikisha bwana una subscribe kwa ajili ya kupata update zaidi.